BMG PamojaDaima.
Namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuliona hili kwamba na sisi walemavu tunafaa na tunaweza kufanya kazi, tunaweza kujituma, na anatuthamini kwa kweli, anatuthamini. Kwa hiyo mimi nipende kusema ni asante kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania kupitia John Pombe Magufuli kwa kutuona sisi walemavu, kutupatia mgao wa kifedha kwa ajili ya kujikimu na kufanya kazi kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu asante, nimshukuru mkurugenzi, nilimsumbua mara kwa mara, baba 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 baba.
Yeah.
Lakini ashukuriwe Mungu, alinisikiliza, alinipenda, alionekana kusimama pamoja na mimi, pamoja na dada hapa na wengine wote katika halmashauri ya Misungwi, jinsi ambavyo wametembea na mimi kunisapoti na kuniongoza kupata chombo hiki kwa ajili ya kazi na kwa ajili ya maendeleo yangu binafsi na jamii kwa ujumla.
Leo kwa kuangalia kwamba aliomba bajaji na sisi tukampatia fedha kwa ajili ya kununua bajaji, na hivi leo tuombe umkabidhi bajaji yenye thamani ya milioni 7,845,500 ambayo tuna imani Eunice ataenda yeye mwenyewe ni dereva, ataenda kufanya biashara. Tuna imani ya kwamba atarejesha mkopo wa pikipiki hii ili walemavu wengine na wenyewe waendelee kukopeshwa na waweze kupata. Kwa hiyo leo tunajivunia kwamba tunavunja ile utamaduni tu kwamba lazima watu wawe 10 kwenye kikundi, lakini walemavu kama unavyofahamu katika jamii yetu hawako wengi hivyo na hawawezekani, wako katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo kuwapata wote 10 wajiunge katika kikundi kimoja ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo sisi tumeamua kumpatia yeye kama yeye, na tuna imani ya kwamba atarejesha mkopo huu kwa wakati.
Cha msingi kikubwa kwamba serikali inathamini uwepo wenu, inawathamini sana, na ndio maana mpaka ikatunga sheria ikataka kwamba kunapotokea watu wenye ulemavu wapate mikopo hii ya asilimia 2 kutoka kwenye halmashauri, na halmashauri mkurugenzi naye amejitahidi, ametimiza wajibu wake. Kwa tunaamini ya kwamba kifaa hiki kitakusaidia. Kule Zanzibar wanasema hiki ni chombo, hiki chombo hiki kitakusaidia sana, na nina imani kwanza kitakuingizia kipato, lakini kitakuweza kujikimu kwenye shughuli zako zingine za kimaisha, lakini hata kudharaulika kwenye jamii kutakwisha, kwa sababu utakuwa na fedha yako. Lakini wakati ukiwa huna fedha, hata ndugu wanakuona kwamba we haufai kuwa nao. Kwa hiyo tulikuwa tumetoka mbali, lakini taratibu sasa hivi tutaanza kuwaona hata ndugu wanakuja.
BMG PamojaDaima.